Haya,
Mahali naruhusu nikule? Hakuna.
Na mbona unakula?
Kukula ninakula sababu nilikuta ikikuliwa.
Sasa kama babako alikuwa mwizi utaendelea kuwa mwizi?
Sasa ile kitu iko. Yeye kama alikuwa mwizi na akaweza kuiba, akaweza kutulea mpaka tukawa watu wakubwa, tukaendelea mzuri, hata wizi sio baya. Sinaonanga iko wengine wanaiba, wanapelekwa jela, wanafundishwa kosi, wanatoka huko nakiwa na kosi kubwa, wanazifanyia kazi. Kwa hivyo wizi ndio mambo yao imeanza pale kwa mwizi, akainuka mpaka katajirika. Kwa hivyo hakuna, kila kitu iko na uzuri wake na ubaya wake.
La.
haya,
Wewe pengine utaenda kuiba ugongwe ukufe. Mimi nitaenda kuiba ni ibe kitu ambayo itasaidia mpaka jamii yangu, wacha yangu ya hata yetu tuinuke. Kwa hivyo sio baya.
Kwa hivyo kula nguruwe ni halali.
Kula nguruwe kwa kitabu imekataa, hata nimekwambia imekataa.
Na kwa nini unakula basi?
Mambo ya Walawi 11:4 inasema
Na kwa nini unakula? Kwa nini unakula?
Unakula kama umekataa.
kukula na kula sababu nilikuta ikikuliwa.
hebu Maina nikuulize swali moja.
Kwa hivyo wewe ukipata mtu
Subiri kidogo ndugu yangu.
Subiri.
Huyu ndugu yangu anasema kwamba nguruwe ni halali.
Ni haramu.
Unakula nguruwe ama uli?
Nguruwe ni haramu.
Kwa hivyo lakini unakula.
Lakini nakula.
Ni kwa sababu gani wewe unakula nguruwe wakati Mwenyezi Mungu amekataa?
Sababu nilikuta kutoka mzazi na nani na nani wote wanakula. Hii kitu ikipikwa pale nitakosa kukula, wakose chakula kingine nikufe pale njaa.
Hebu Maina nakuuliza swali moja.
Endelea.
Wewe ni mzazi. Ukipata mzazi wako alikuwa ni mchawi na wewe utakuwa mchawi?
Sasa kama iko na uwezekano ya kuwa mchawi, nitakuwa mchawi.
Maina, hebu nikuulize. Mimi nakuuliza swali moja. Ukipata mzazi wako kama alikuwa mchawi na wewe utakuwa mchawi?
Nikurudishe nyuma kidogo.
Haya, niruhusie.
Sasa kama mzazi yangu alikuwa mchawi, ametulea akiwa mchawi.
Na umekuwa.
Kuwa mchawi. Tumekuwa, tumesoma, tumefanya kila kitu kwa ile kazi yake ya uchawi. Kwa hivyo haina ubaya yoyote sababu tunaelewa.
Lakini Mungu amekataa nini? Mungu amekataa nini?
Ni kukuwa mchawi.
Kukuwa mchawi.
Si ndio? Kama Mungu amekataa kuwa mchawi utakuwa mchawi tu.
Hutakuwa mchawi. Lakini kama
na kwa nini Mungu akatae ukule nguruwe wewe?
Na kwa nini
yeye mwenyewe amekula.
nani?
Wewe mwenyewe umekula.
Sasa wakati nilijua wakati nilikuwa
Wakati umejua ni mbaya, ukakuja ukawacha.
nilikawa kwa sababu nilijua ni mbaya.
Lakini wakati uliwacha, hakuna wakati umeenda choo ya nyama, choo unaenda hii chakula kile githeri, ugali na nini, nyama bado iko ndani.
Kwa hivyo nyama nguruwe imebaki ndani.
Kwa hivyo nguruwe iko ndani.
Hawa yaani hawa ndio wenye wanadanganywa. Huyu jamaa ndio amesema na movie. Anasema Kristo mimi si Mungu, acha kuniabudu na kuniwekea mimi kwenye kanisa hizi picha.
Sasa tulia kidogo, tulia kidogo sana.
Mimi ni actor movie yake huyu.
Hapa tunaona kwamba baadhi ya Wakristo wanasema nini mwalimu?
Nguruwe sisi
Nguruwe wanaradisha nguruwe, na huyu ni mmoja katika wale watu ambao kwamba ni wa kanisani. Kwa hivyo sisi hatuna shida.
Wewe Maina.
Maina kuja hapa.
Rafiki yetu Maina anasema yeye anakula nguruwe kwa sababu
Rafiki yenu Maina, lakini akae nyuma ya huyu, akae nyuma ya huyu.
Maina kuja hapa mbele ya kamera, kuja upande hii kidogo. Ustadi
We.
Ibrahim, mimi hapa leo naweka mada wazi, na kwa wale ambao kidogo wanatufuatilia kwenye mtandao wa channel yetu inaitwa Tawfiq Islamic Preachers, unaandika tu, unaingia
Ha?
Taufik
kwenye YouTube, kwenye Twitter, unaingia kila kitu kwenye TikTok na tupata kwenye pata tuko live. Lakini leo nataka kugusia mada mfupi sana, kwa sababu wenzetu wanasema kwamba kuna kuokoka, na mimi wanasema kila wakati kwamba kuokoka hakuna. Yule ambaye kwamba anadhani kwamba ameokoka, mimi nimetoa hii challenge kwenye channel yetu. Kama kuna Mkristo duniani mzima anayemtazama akasema yeye kaokoka na akapatishwa, tukutane kwenye upande wa comment. Maanake mimi napoamini hakuna Mkristo duniani aliyefanya nini, aliokoka wala aliyebatizwa.
aliokoka. Hakuna.
Hamna, hamna, iwe ni hamna,
Wakristo wako hapa, hebu wape mic tusikie.
Baba Maina ita Maina Maina ita Maina.
hamna, hakuna duniani.
Wacha Maina, huyu kijana wetu wa boda hapa.
Labda pengine ndugu yangu, rafiki yangu,
Huyu dada yangu hapa. Eh.
Maina Maina.
kama unasemaje wewe? Mimi nimesema labda pengine, unajua kuna watu wanasema kuna kuokoka na kuna kubatizwa. Wewe kama Mkristo, maanake sisi hatupingi imani ya mtu, hapa ni kufundishana, kwa sababu wewe ukasema wewe pia umeokoka na umebatizwa. Mimi nimesema kwa kweli hakuna aliyeokoka wala amebatizwa katika ulimwengu. Unasemaje wewe? Wewe unaamini kwamba kuna kuokoka na kuna kubatizwa? Ah, tayari kasema yeye hajui na haelewi. Mimi natoa challenge.
Habari ya kijana, habari yako?
Ah, huyu kijana mororo kweli.
Kuja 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 unisalimie.
Si Kristo.
Kuja
Ai. Eh.
Haya, rafiki yangu, tusalimiane tujuane bwana.
Maina.
Baba, habari yako ndugu yangu?
Maina tushamalizana naye.
Habari yako?
Sasa mzuri tu.
Haya, mimi naitwa Ustadh Salim Muhammad Badamano. Unaitwa nani? Mimi naitwa Salim Muhammad Badamano. Unaitwa nani wewe? Emmanuel
Soka Kimanzi.
Msioka Kimani. Haya, sasa mimi ni Muislamu na wewe? Haya, rafiki yangu hapa anaitwa Emmanuel Sava Kimani.
Mimi
Haya, Kimani.
Wakimani rotoro kimazi rotoroka.
ya tu.
Nauliza swali kidogo tu bana. Wewe usitoroke bana.
Wewe Mkristo sikiamini dini yako ndugu yangu.
Unajua kitabu ya Petro inasema akiwa mtu Mkristo, usiwe na wasiwasi bana. Wakristo wanaogopa jamani.
Anaogopa picha, anaogopa picha.
Anaogopa picha. Hapa nimetoa challenge, nimesema kwamba hakuna aliyefanya nini. Na hili niwathibitishie kwamba hakuna mtu aliyebatizwa na wakaokoka.
Aliokoka na
Naomba msomaji wangu Sheikh Ibrahim kidogo tu nisomee katika kitabu cha Yohana 17 yake ya 6 kuelekea. Hapa naweka challenge, naweka wazi swali hili wale ambao kwamba wanatufuatilia kwenye channel yetu ya Towfiq Islamic Preachers, watie kwenye comment 17:6 hapo kitabu ya Yohana
Yohana 17, Yohana 17:6,
17:6 haraka haraka hapa nikufungulia ya simu haraka haraka.
17:6, 17:6 inasema hivi Yohana,
6 17:6. Nasemaje baba?
na walifanya na wajue ya kuwa
Soma baba, nakupata. Haya, soma hii, soma hii hapa.
16 17 ndio.
Soma hii haraka haraka. Sawa, hii inakusumbua hii.
na jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Na jina lako, Yesu anasema na jina lako wewe Mungu nimewatilishia watu wale ulikuwa na mimi ulionipa katika ulimwengu. Endelea.
Na jina lako niliwadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Walikuwa wako ukanipa mimi. Na neno lako wamefanya nini?
Wamelishika.
Teremka baba.
Nasi twajua ya kuwa yote uliompa yatoka kwako.
Sasa hapa mimi naweka challenge katika, nimesema hakuna aliyeokoka wala kabatizwa. Kama kweli kuna mtu aliyeokoka lazima ajue jina la nani?
La Mungu.
La jina la Mungu. Mimi naweka wazi, kama kuna mtu ambaye kwamba anatutazama atuambie jina la Bwana, jina la Mungu, kwa sababu Yesu amesema endeni ulimwenguni kote mkiwafanya wanafunzi wangu kuwa,
Wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la nani?
la jina la Baba na Roho Mtakatifu
La Mwana. Kwa hivyo kuna jina la Mungu. Kwa hivyo tunaomba jina la Mungu kwa jina la nani?
ya Yesu.
Ambao kwamba Wakristo waliobatizwa kwayo. Salamu alaykum.